Wewe msitue chapo wewe.
Tulia babu. Oya miao. Miao. Oh, nini wewe njoo huku.
Wewe unajua bomu ni mwanangu. Wewe bomu ni mzee.
Oya mzee, sisi tumeshafika hapa sasa hizi. Sawa, na mzigo kama unavyoona ndio hapa.
Wewe wenyewe babu. Wewe sikia, hatuna muda mwanangu. Wewe maliza twenzetu.
Mzigo nimeuona. Sasa kuhusu pesa tumeshamalizana.
Ah, wewe mzee acha kuzingua.
Wewe mdananda eh? Wewe mdananda.
Acha kuzingua. Huu mzigo ni mkubwa, unataka utuongeze 20,000 hapa.
Sikia.
Sawa? Alafu sije kanyaba vitani.
Wamasai wawili tunahitaji hapa. Wewe sivyo tunachukua mbuzi tunaongeza naye.
Sasa sikilizeni. Huyu mbuzi mimi nimemuona, lakini alio mkamuhitaji huyu mbuzi sio mimi, ni mgonjwa. Nasikia vizuri? Mgonjwa akija atanipa hiyo hela, nitawatumia kwenye simu.
Mzee unataka kujaba vitani au sio? Mwisho siku maadui wote wasituke, hatutaki sisi habari kama hizo bwana.
Oya, oya sikia. Oya, namuelewa mdananda.
Okay, bali saa ngapi ndio uchukua mzigo?
Akija jioni nitawatumia hiyo pesa yenu.
Oya we, ukizingua. Yaani ukizingua mzee mkubwa, mimi nakupakata. Oya, Jim, Jim.
Nyie nendeni, mimi nitawatumia. Nataka mpaka tutoane mabusha hapa.
Nani mwagombana nini sasa kwa kitu kingi kitu nini? Wewe. Haya kwenye nyumba za watu bila hodi. Hivi ndio ulivyofunzwa kwenu?
Sijaja kuimba tarabu, sijaja kubwata, nimeenda kuja kuweka mazingira sawa. Oa, itikeli za kunichafulia mtaani simaindi. Fanya mbanga zako masuala ya kunichafulia, mimi nimechukua meo wako simaindi. Nitakuja kuchafua hapo mtaani kuja kuonekana jao. Alafu mimi kitu cha kawaida hicho, sio ni hatari, sio ni balaa lolote yani.
Sikia wewe. Asiyokutambua hapa mtaani kwamba wewe ni mwizi ni nani?
Oa, ni mkubwa. Hizo lawama. Yaani hizo lawama asubuhi kweupe kindakindaki na chinja mtu na mwaga damu panchafua. Oya, oya, oya.
Wewe, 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 wewe.
Oya. Hey, oya mimi mwenzako nishachafuka na damu kitambo.
Au sogea.
Sikia sasa, sikiliza nikupangilie. Sitaki kuimba tarabu, tusikilizane makitu sikia za watu.
Vipi?
Jambo ni moja. Ukija kusikia simu yote kauli yako, uti kaiba mbuzi. Oya mimi siwezi kuchukulia mbuzi. Siwezi kuiba mee, kuna vitu kidhamana mimi nachukua, siwezi kusahau vitu vya pumbavu. Mimi napeleka wapi? Mimi napeleka wapi? Oya. Tunakuelekea sasa, tunagawana majengo ya serikali, monchwari, mimi naenda jela alafu yangu.
Sitaki kelele. Sitaki kelele. Wewe umekuja nyumbani kwangu. Kwanza jambo la kwanza umekuja bila heshima. Unaingia kama unaingia chooni. Hii ni himaya ya mtu. Kwa nini unashindwa kupiga hodi? Unakuja hapo unabwata bwata unafikiria nakufurahia. Ulichonifanyia ufikiria nakufurahia.
Sasa sikia imani na sambaratisha na itagreda natengeneza kiwanja hapo nabomoa na vunja kila kitu. Huu utawala wote naochukua. Alafu mjue familia yangu inaga njaa. Nadhani unaelewa mazingira tuishi kwenye mabanda mabanda, tuishi katika nyumba ya kuishi. Sasa mimi nakuja kukuchafua ile eneo naliteka na kagreda na bomoa na vunja kuchukua kila kitu. Mimi siwezi kuchukua vitu vya ajabu, nachukua mimi nampeleka wapi? Nenda nikushauri kitu kizuri, nenda nadhani vipi kuboresha hapo mwenzako kubariki. Sikia. Yaani kuanzia sasa hivi mwenzako sio ni hatari kuingia jela. Jela anaingia kama anaingia chooni hapo kutoka kama hivi. Na fresh.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini tambua kabisa kwamba asiyefunzwa na wazazi wake anafunzwa na ulimwengu. Sasa wewe ulimwengu ndio utakufunza.
Baridi ulimwengu unanifunza jela, wewe uko monchwari umekufa. Au sio?
Sawa, haina shida, lakini kitajulikana wewe umenibia mbuzi wangu, unaniletea ubabe.
Baridi. Oya. Oya.
Jamani,
Oya. Oya nakuja.
hebu kidole chako na mimi.
Oya ikijirudia tu. He, oya mimi nakuruhusu live hadharani mchana kweupe na kupata masikio. Nikirudi na chakula. Nikirudi na mwaga.
Jamani, wote tumezaa, lakini huyu mwenzetu mwenye mtoto yule. Mungu wangu, Mwenyezi Mungu niondolee kizazi hiki, kile kizazi sio kizazi. Ha! Sasa mguu huu kwa ndugu zake, sijui nani wake, mjomba wake, sijui kaka yake, huko huko. Mwanangu
Bwana yule mtaalamu ndio huyo hapa.
Oh.
Mzee tumekuja.
Sawa sawa. Bwana, kuhusu lile swala lenu la kesi, kila kitu kimeenda sawa. Niliwaambia inatakiwa apatikanike mbuzi wa nini? Wa kafara. Na yule mbuzi amepatikana.
Yuko wapi?
Utamuona. Kinachotakiwa hapa sasa, Mbuzi aliyomkaletwa yule ni mkubwa, sio tuliomtegemea.
Tumekuja aina gani?
Hapo inatakiwa tupate 30,000 ili tuwape wale.
Hakuna shida. Si ndio hivi?
Ngoja tusabie hapo. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtaalamu, ina maana kila kitu kitakuwa sawa, si ndio?
Hapo kila kitu kimeisha. Kuhusu ile kesi tunaenda kuimaliza kabisa, kwa sababu hapa hii nitawatumia wale na tunaenda kufanya nini? Ile kafara.
Sawa, tumesikia.
Karibuni Kilingeni.
Haya mzee, pambana bwana mzee, maana hii kesi inatusumbua kweli kweli yani.
Kafanye kafara yetu. Sawa sawa, mimi naenda kumaliza. Karibuni Kilingeni.
Bila shida.
Siwe na wasiwasi, mimi ndo mganga Muyao toka Igunga Matemango.
Oa. Fanya mazingira hayo.
Oh, najua yule choko jua katoa 50 mpaka sasa hivi. Hapo.
Sawa, fanya mazingira yaliyokuwepo.
Sio mbaya, kwani mazingira si hapo tu tuna kobesi hapo chapo. Pia mwanangu, kama hata 25 mwenyewe 25 tunaishi hivyo, sio jua kibosi. Na wengine sana.
Oya sela. Mbona kama hiyo?
Oya bibi. Hizi hapo basi.
Baridi.
Shega.
Oya inakuwaje baba?
Utawala mzee, kwani vipi?
Ah, naona mgao inakuwaje kama ninachokuona sasa.
Sio kweli. Chokuona mwanangu, kamatia basi, zingatia hii.
Acha dharau, umenigia shilingi ngapi?
Ishi nayo basi. Ishi nayo basi. Huyu kakamata 25 mwenyewe 25.
Sasa inakuwaje mimi unanigia tena?
Wewe mzee unataka hela nyingi, unafanya kazi gani wewe? Mbona zingua?
Acha kuimba taarabu mchumba, sijaongea na wewe Zuchu kausha, naongea na Jacopa.
Au
Oh, unasemaje mwanangu? Unafanyaje?
mwanangu mbona kama unawaka? Alijakopa nani sasa pigo hizo sizo sasa.
Dharau unakanyagia uongo.
Ah, sio hivyo, sio hivyo. Oya sikia. Kamatie mimi namkamatie 10 na mwenyewe 10.
Fanya jambo hilo. Sina kitu.
Oh, kuna chu kama unaniweza babu. Oya. Oya mimi chafu afu nachafua muda wote hapo hamna mtu yote anaweza kunizingua.
Oya mwanangu, hizo pigo sizo. Oya sikia. Sikia basi hapa hawa akausha mwanangu wewe.
Sio unanielewa? Mimi mwenyewe itikeli kitambo afu mtaa unajua mimi ni nani babu.
Oya.
Sina njaa ndogo ndogo lakini mimi mwenyewe mavi.
Oya sikia hapo. Oya sikia babu.
Mpuuzi mzuri tu afu naambia kitu chochote.
Sikia, oya. Oya.
Oya, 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 na kinukisha dakika 0 au hauna unakanyagia.
Najua mwanangu. Oya. Mimi naelewa mwanangu.
Oya hizo dharau.
Oya tulieni basi. Baba mbona kama una mwanangu unafeli saa. Mambo gani tunaleteana mtaani hapa? Kwenye mazingira yenyewe unayaona babu.
Oya babu. Oya angalia chumba sio kuja na maskani ndio kuharibiana.
Mimi naelewa mwanangu. Sema nini kausha babu? Kwani hela kitu gani? Hela kitu kidogo tu hiki mwanangu. Oya, zingatie mwanangu hilo tena.
Oya babu.
Oya mzingatie mshikaji tena mwanangu.
Bunga hela yenyewe la mandazi mimi la kunitishia. Oya mwanangu, oya nitakuja kukuchepa chepa kinyama na kuja kuchimba chimba kipuuzi yani. Alafu usinichukue kama unanimudu. Maandazi wewe.
Kausha babu. Oya mwanangu, hizo babu. Mwanangu unaleta habari gani sasa hizi mwanangu?
Achana naye mwanangu.
Sio usimuelewa yule babu.
Na wewe nipangilie mazingira mengine nitafanya vipi haya?
Ndio hivyo mshikaji kabaki na 20 kule kasema atatuma baadaye.
Basi baridi.
Eh.
Ametuma katika namba gani?
Si namba ile ile mimi namba yangu simemgia namba yangu pale.
Basi nifanyie mazingira hayo.
Una free sasa nikufanyie nini sasa?
Huu mguu huu baba ni wa kwako wewe.
Kwa kwangu mimi kivipi sasa?
Yaani nilikuwa nakuja kwako. Yaani Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Ndio, ni Mungu huyo. Na kusudi lako la kuitwa Mungu, hakuna kitu kingine.
Ambwene, usinivuruge.
Dada.
Mdogo wako kaja kunivuruga na unataka kunivuruga. Nisikize kwa makini. Nafikiri haya masikio yako ni mazima.
Moja hapa limezidi.
Halinihusu. Ninachotaka unisikilize. Nipe hilo kubwa lisikie vizuri. Mdogo wako Oti kaja nyumbani kwangu. Amenitukana vibaya sana. Eh? Yeye kanibia mbuzi wangu. Kaja nyumbani kwangu mimi. Ananitukana na kuniambia kwamba eti ataleta greda aibomoe nyumba yangu mimi.
Mama. Baba subiri kwanza dada. Kwa hiyo yeye alichokifanya eti anataka kuchukua gereda alilete hapa skaveta sio nini alibomoe nyumba yako. Haya, kwa kipi haswa? Au nini haswa alichotoka nyumbani kwetu mpaka kuja kwako hapo? Nini? What the problem it is?
Anakuja ananilaumu eti mimi namtangazia yeye ni mwizi. Asiyojua hapa kijijini kwamba yule Oti ni mwizi ni nani?
Dada, listen me very careful. Najua kwamba maumivu unayopitia ni makubwa sana, ila dadangu mpunguza Jasper. Kwa Lengo la kunifuata mimi au lengo la kuja nyumbani ili tufanyeje?
Ehe, hapo ndo ninapopataka. Ninachokitaka au kinachonileta kwako ni jambo moja tu. Ninataka Albadili isomwe leo hii. Washtuka nini? Nataka Albadili isomwe.
Sisi kama familia dada yangu tumekaa na tumejadiliana kwamba Albadili isomwe kesho ili tujiandae. Albadili dada yangu nataka maandalizi. Albadili nataka tujiandae kisaikolojia, in physical appearance, kwa sababu Albadili ilivyo ina vitu vingi. Tunataka tujadiliane wote, ndugu, jamaa na marafiki. Sisi ni majirani. Unapotaka Albadili isomwe leo haraka haraka, fast and furious, unakosea dada yangu. Kwa kama ndugu tutakaa tukupe majibu wewe, lakini kama unataka tusome leo Albadili, mimi sina mamlaka kukataa, mimi sina mamlaka kukubali. Naomba mguu mosi mguu pili, kama ulivyotoka nyumbani kwako, naomba urudi nyumbani kwako dada yangu, ili ukapunguze jazba.
Hey, nisikilize Mambwende. Tena unisikilize.
Nakusikiliza dada yangu.
Nasema hivi, mimi ndo nimeibiwa kitu changu. Huwezi kujua uchungu nilionao ndani ya moyo wangu. Naumia kiasi gani, nimejinyima kiasi gani mpaka naamua kufuga mifugo yangu ile ambayo itanisaidia. Mdogo wako anakuja kuchukua kirahisi rahisi tu. Umenisikia?
Nakusikia dada yangu.
Nilikuheshimu kwa kuwa ulikuja kuniomba radhi. Hili jambo nilichukulia taratibu, lakini kwa matusi ya mdogo wako. Sitaki kauli yoyote zaidi ya kukubali kwamba Albadili isomwe leo.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa dada yangu.
Umenielewa?
Na sawa, kwani muda huu si bado saa 5 ina nusu jamani? Mpaka kifika saa 8 majibu tutayapata. Albadili majibu yake ni chapu kwa. Yaani majibu Albadili tofauti na majibu ya shule ya msingi au ya sekondari. Sasa dadangu nakuomba calm down. Nakuomba tafadhali. Kuru dadangu.
Kirahisi rahisi tu, rudi nyumbani, Albadili isomwe leo. Nasema tena jibu ninalolitaka ni Albadili isomwe, si vinginevyo. Mkileta ubishi nitakachokifanya msinilaumu. Nishakwambia, yani nitakachokuja kukifanya msije mkalaumu.
Ah.
Jinsi mnaniona kama mimi ni mpole, unanichukulia kama mimi ni mpole. Roho inaniuma, nifuge mifugo yangu afu mdogo wako aje anibie, aje anitukane, nitawaonyesheni nyinyi.
Au dada wewe. Hey. Udada kana anafanya kazi kiwandani anapoongea. Kaile mashine ya kutengeneza uzi. Huyu kama anakuwa na hasira wale mbuzi wake inakuwaje? Sasa akawatia makofi wale. Kuleni, kuleni, kuleni. Huyu ndio maana akai na mifugo huyu. Huyu dada ndio maana akai na mifugo. Mifugo yote inapukutika pukutika. Alikuwa anafuga mbuzi, ng'ombe, si ng'ombe wote wamepotea potea wale. Albadili somwe tu tupate majibu kwa sababu mimi nishachoka mimi. Na hapa naenda kuongea na mjomba na naongea na wote pia. Tusomeni Albadili tupate majibu yote. Taenda kuongea na mjomba, mjomba, hii Albadili isome today. Today is reading Albadili. Of course. Sasa pia niwapelekee taarifa.
Mjomba vipi? Unaona uko haraka alafu umechoka vipi? Unatokea wapi?
Mjomba, mimi nimetoka kwa yule dada aliyoibiwa mbuzi. Yule dada nimekutana naye amezungumza maneno makali sana. Yaani maneno aliyozungumza kwa sisi ambao tuliosomea Cuba au kwa sisi ambao tumesoma masuala English medium tunasema ame talk too much without action.
Ehe, amesemaje?
Yule dada amesema kwamba kwa sasa hivi hataki kusikia swala la mahakama wala polisi. Sasa hivi panachotakiwa ni yeye asome Albadili ili ajulikane mwizi na hukumu itolewe na Mungu, kwa sababu ameshasubiri watu wampeleke polisi huyo mwizi, lakini hakuna action yoyote iliyofanyika zaidi ya sisi kulikalia kimya, na wanajua kabisa mwizi ni ndugu yetu, na sisi tumemhoji kabisa ndugu yetu, na yeye amekana, amesema yeye hajaiba huyo mbuzi. Sasa wao wanataka Albadili isomwe ili hukumu ipite. Kwa hiyo mimi nikasema kwa sababu tushaongea naye, yeye kama yeye amekataa kwamba mbuzi hajaiba, mimi nimewapa go ahead wasome hiyo Albadili.
Lakini mjomba, mimi naona sio neno kwa sababu mjomba watu jue tumemhoji sana Na yeye akakataa.
Yes.
Na inaonekana kabisa yule mbuzi hajamchukua.
Lakini mjomba, kwenye hili kuna cha kujifunza, kwa sababu tufanye kwamba Albadili ishasomwa au tufanye kwamba lijampata jambo baya ndugu yetu. Kama lijampata baada ya kusomwa hiyo Albadili, mjomba, chonde chonde, huyu bwana mkubwa tumsafirishe aende kijijini.
Ah, hilo nalo neno. Hilo nalo ndio neno zuri sasa. Tutafanya hivyo. Ngoja sasa hiyo Albadili ipite tuone kama haitampata tutajua kweli hajachukua.
Sawa.
Yaani haya mambo sasa yatulie sasa.
Mimi nakutegemea kwenye hili, ulisimamie vizuri mjomba wangu.
Hakuna neno mjomba.
Sasa mimi niko ndani hapa naenda kupata alasiri kidogo.
Sawa. Haina neno mjomba.
Na wewe ushapata lakini?
Mjomba.
Haina taabu, maana kukumbushana ni nzuri mjomba.
Haya. Ni kweli mjomba wangu.
Unajua mjomba kutabaruku kidogo.
Kweli. Ni kweli mjomba wangu.
Niko ndani basi.
Haya mjomba.
Haya, haya.
Ngoja.
Safi kwema.
Baridi.
Mjomba Oti, huu ndio muda wa kwenda kusoma Albadili. Mimi nafikiri wewe hujui Albadili ina maana gani na ina athari gani. Naomba tu nikueleze. Albadili mjomba haiachi mtu. Albadili inamshika aliyeiba, aliyenunua na hata aliyekula. Mjomba, kama umechukua, familia nzima tunaishi. Sema ukweli, ndio tunaenda hivi sasa. Hebu sema ukweli mjomba Oti.
Jombi. Nisikilize hapo utakuwa uni understand. Sina desturi ya kubadilisha badilisha maneno hata siku moja. Alafu mani huwa tuna misimamo yetu ambayo haibadiliki never ever. Sina desturi ya kujamba vitani kushtua maadui hata siku moja. Naji understand. Mimi wiki sijakamatia mewa aina yoyote ile. Sijui unanimanya. Kwa hiyo kama kuna lolote linalofanyika mimi kiroho safi baridi tu. Yaani nyinyi fresh fanyeni lolote na niko sawa, yaani fresh.
Sawa. Mimi naomba nizungumzie kitu hapo, kitu kidogo. Unajua yule dada ameshazungumza wenyewe. Amezungumza maneno makali sana. Yaani maneno aliyozungumza ni kwamba jambo lililofanyika leo na albadili somo leo hii majibu yapatikane. Waswahili wanasema kwamba mchuzi wa mbwa unanywekwa ukiwa wa moto. Na Waingereza au wazungu wakaja wakarahisisha kabisa, wamesema kwamba souping of dog drinking without cold, yani mchuzi wa mbwa unanywekwa ukiwa haujapoa. Yani unanywekwa vile vile ukiwa wa moto. Kwa cha msingi ni sisi twende tukasome albadili tupate majibu yaliyo sahihi. Yes.
Sawa, ni kweli ulichokizungumza mjomba. Twendeni basi.
Sawa.
Muda tusipoteze muda.
Sema nini Jombi? Nyie baridi, nyie mngeingia tu, unajua? Kwa sababu hapa mtaani kwenyewe sasa mimi nipo White House hapa na cheki cheki movie. Alafu kuna madogo janja fulani na sio anapiga piga sana misele mtaani. Nimeshapata mbanga zao, kwa unajua nataka kusolve nao vipi. Kwa hiyo nyie baridi, nyinyi ingieni. Alafu hili jambo la albadili si jambo la midamu. Sasa mimi kama midamu doda si upo hapa damu moja. Kwa hiyo hata kitaka kuchanja nini unachanja chanja kidogo hapa damu unapata unyama.
Mimi nitaenda kumwakilisha, usijali mjomba. Sisi twende tukachanje mbuga.
Sawa mjomba, twende.
Sawa.
Wewe tusubiri hapa.
Bado poa.
Haina neno mjomba.
Oh, asema nini? Sahau basi familia yangu, si unajua? Vitu. Unajua nimepoa tu hapa White House hapa mna maajabu yani.
Sungura wao.
Nyama.
Kuletea babake.
Shamba kashaanza kwa appreciate. Oya bradi, sungue. Baridi wanangu.
Jamani, ile albadili mnaijua vizuri?
Ndio, unajua.
Tunaijua babangu.
Mnaijua. Ndio. Na huyo mhusika nimemuuliza akasema hajaiba.
Kweli. Anasema hajaiba kabisa. Yaani hahusiki na yule mbuzi aliyeibiwa.
Na yeye mwenyewe yuko wapi? Na ingetakiwa awepo hapa.
Amesema hivi kwamba sisi hapa sisi tumwakilishe kama ndugu na jamaa na marafiki, yani sisi tumwakilishe kwenye hili tukio. Yeye ana masuala yake binafsi kwamba kuna sehemu ameenda yule, si unajua mtu wa nani wa kupeleka peleka matairi ya magari kwenye malori huko, kwa ameyasafirisha magari mpaka magari mapai mpaka mapaili matairi. Kwa hiyo sasa hapo sisi tumwakilishe tu kwenye moja na mbili. Au tutakuwa tumekosea?
Basi inshallah. Leo tuanze kazi.
Sawa.
Ah, huu ni wezi wewe.
Ili utoboi ili.
Ili dude mimi nishapewa mke kijijini.
Ichanganye sasa.
Hautaki au?
Just nikaaje umeniibia nini?
Na umeibiwa gani?
Kana kete sizioni babu, twende.
Ushaanza. Uzioni gani?
Subiri sasa.
Ushaliwa nini?
Sijacheza babu, mbona kucheza?
Hujawahi kusikia mchezo huu one touch babu?
Hakuna cha one touch wala two touch hapo. Cheza mchezo.
Ah, cheza basi mimi nikule.
Ushafika huko, aje nikimbilie huko.
Haya, tulia hapo.
Sasa ndio hii.
Ushawahi kusikia Kigoma mwisho wa reli babu?
Twende.
Tulia kula bwana, vipi?
Kwani kula lazima mzee?
Kuoga hiari babu.
Shako baba. Kete za moto eh. Tembeze tembeze mzee. Baba wako basi uelewi. Cheza hiyo. Sasa unapeleka wapi?
Tulia mwanangu. Si nimekula hapa?
Sasa umekulaje?
Ah. Ushaanza wizi wako.
Sasa unakula vipi mzee, unabeba kete tu bila kula nilio? Ulisha kete basi hiyo.
Basi mimi sichezi ile kete. Nacheza nini bwana wewe? Afta mwanangu mimi nakumind sana wewe.
Koga ulishakushinda nini?
Ah.
Haya, nyingine kama kucheza utaki wazo unaacha, sio kutupa kete. Mbavu wewe.
Kwani hapa tuko wapi? Eh? Ah. Eh.
Vipi?
Maria.
Ushachizika nini?
Maria.
Tulia bwana.
Ah.
Oa kaka eh.
Ah.
Ndugu yako bwana kumbe mgonjwa afu niambie mzee.
Maria.
Mzee.
Atansumbua bana, toka naye huyo bana.
Ah, ila.
Oya mtoe bana huyo, nenda naye. Oya usimwache. Mchukue. Toka naye.
Ah.
Tulia basi.
Ah. Kwani hapa tuko wapi?
Tukosheli kaka. Nataka mafuta nini?
Eh?
Oa kaka. Bana ndugu yako huyo.
Ah, Maria, Maria.
Baba baki naye mzee.
Ah, subiri. Maria subiri basi, uende wapi? Ah, jamani. Maria. Maria. Maria subiri basi.